Bei elekezi iliyowekwa na serikali katika ununuzi wa pamba imeendelea kuwa changamoto si kwa wakulima pekee bali hata kwa wamiliki wa viwanda vya uchakataji kwa kile wanachosema kuwa haiendani na bei ya kwenye soko la dunia. Akizungumza na Mwananchi katika mahojiano maalum, Jing Meng Lui, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha JOC Textile Tanzania Company Limited kilichopo katika kata ya Kizimbu, manispaa ya Shinyanga, alisema kiwanda kinaendelea vizuri licha ya changamoto za bei na masoko.
Company, JOC Technical Engineering, is a company which is direct invest of JOC Textile here.
Okay.
But the JOC Textile Technical Engineering is a sister company of a JOC Group. Yeah.
Okay.
So we mainly engage in overseas project contracting, engineering. We have two chemical ports and warehouses and logistics base in China. Textile agriculture is here. Yes, Cambodia, I mean, yeah,
India,
India, and we have in Vietnam now even. There's a garment factory there.
Okay.
We have a brand Chinese yuan. Yeah. And it is increased to 500 million in 2008. So you can see this is growing very fast. Yeah, it's a very fast growing group company, and among all of these trading companies, the government-owned company which is engaged in trading business, international trading business, our group company is in the top 10 in Jiangsu Province.
Okay.
Yeah. Yes, you can.
Kiwanda kimekuwa kikinunua na kuchakata wastani wa tani 5,000 kila mwaka. Mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Pamba Tanzania Marco Mtanga anatambua hali ilivyo kwenye soko la dunia na anasema serikali itachukua hatua ya kuwalinda wakulima. Suala hilo lilithibitisha kampuni ya uchakataji ya kununua pamba kwa kiwanda kidogo cha wakulima kuendelea kuwa na akiba isiyonunuliwa. Marco Kiaruzi wa JOC anasema kwa sasa kampuni yao ina akiba ya pamba nyuzi tani 6,000.
Naitwa Mike Kiaruzi, ni meneja rasilimali watu hapa JOC Textile, na tunaendelea na kazi. Labda niwaonyeshe jinsi tunavyofanya uzalishaji wetu. Kimsingi hapa JOC Textile tunazalisha nyuzi za pamba, nyuzi za nguo, kwa Kiingereza wanaita cotton yarns. Na ili uzalishe nyuzi za nguo kwa kutumia pamba, process ya kwanza ni hii hapa. Hizi ni robota za pamba ambazo zimetoka kwenye ginnery kwa ginners. Ginners ni watu ambao wanafanya kazi za kuchambua pamba, kwa maana ya kutenganisha pamba nyuzi na pamba mbegu. Na hizi ni robota ambazo tumenunua kutoka kwa ginners, kwa wamiliki wa vinu vya kuchambua pamba. Hii ni sehemu yetu ya kwanza ambapo tunaanza kuzalisha uzi, na kimsingi hizi mashine zinaitwa mashine za cleaning. Ni mashine za cleaning kwa nini? Kwa sababu zinafanya kuondoa vitu vyote kwenye pamba ambavyo ni uchafu, impurities. Na pia mashine hizi za cleaning zinafanya kazi ya kufanya mixing, ya kuchanganya pamba, kwa sababu tunanunua pamba kutoka sehemu mbalimbali ambazo zina different characteristics, kutoka kwenye fiber lakini pia kwenye quality. Kwa hiyo tunavyozileta hapa, hii mashine yetu inafanya kazi ya kufanya cleaning, kuondoa uchafu uliopo, vumbi na vitu vingine ambavyo ni sio pamba, lakini pia inafanya kazi ya kufanya mixing. Na upande mmoja wa mashine tunapanga robota kama 75 kwa mzunguko mmoja, na mashine yetu ina sehemu mbili, ina upande wa huku na upande wa kule. Lakini tunazo mashine za namna hii mbili ambazo zote zinafanya kazi ya mixing na cleaning. Inaporudi sasa inazalisha vitu kama hivi. Hii ni pamba ambayo imeonekana ni chafu kwenye cleaning machine. Lakini kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatuna teknolojia ya kui Safisha. Lakini kuanzia mwaka 2017 tulileta mashine za namna hii ambazo sasa zenyewe zinaisafisha tena hii pamba na kuiondoa uchafu wote. Kwa hiyo zinarudi tena, inarudishwa tena kwenye matumizi. Yeah. Na nimewambia pale tunazalisha kaunti mbili, kaunti 16 na kaunti 21. Sasa hizi kitoka hapa zinaenda kuzalisha kaunti 21. Kaunti 21 kwenye viwanda vya nguo ni inaweza kufanya kazi kama za, inaweza kuzalisha vitu kama jeans, labda zile nguo ngumu kama cadet.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Nhelengai Deus Seni kilichopo karibu na kiwanda hicho alisema wakulima walipata mafunzo, japo programu hiyo haikuwa na matunda sana. Wakulima hawakuonyesha mwamko, kwani walitegemea wawe wanalipwa, japo mafunzo ni kwa manufaa yao.
Nafikiri huko ni vizuri sana. Kiwanda kama kiwanda kuna vitu vingi kimefanya, lakini nizungumze tu ambavyo vichache ambavyo vilionekana hata kwa watu. Nafikiri mwaka juzi, msimu uliopita mwaka juzi ile kulikuwa na mfumuko sana wa wadudu. Kiwanda kilijitoa na katika hatua hizo walizozipitia, nafikiri walianza kwa jina la Dahong, lakini baadaye wamebadilika na kuja na jina la JOC ambayo ndio tunayo sasa hivi. Niseme kwa ujumla, kwa kadri walivyokuja na walivyoanza mpaka muda huu, nafikiri tuna ushirikiano nao vizuri kijamii, na kwa kadri ya uzalishaji wao, na ukichukulia wao ni wazalishaji wa nyuzi na wao sio wa zile nyuzi hawazifanyii kazi hapa, wana export, yani wanasafirisha. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho kinazalisha nyuzi, matirio haya yanasafirishwa yanapelekwa kwao kwa ajili ya utengenezaji wa nguo kwa ujumla. Kwa hiyo kwa ufupi, kampuni ile linajishughulisha na hizo kazi, na toka wameanza uzalishaji wao, nafikiri wakati wanaanza, nafikiri wamejaribu kuchukua watu wafanyakazi wasiopungua kuanzia 120 na kwenda mbele, ambao na uhakika nao kwa hesabu hiyo. Na kwa sababu kila kitu kina changamoto zake, wao wana changamoto zao kuhusu wafanyakazi na sisi tuna changamoto zetu kuhusu wafanyakazi wanaotoka kwetu kwenda kiwandani, ambazo pia sio kubwa kiasi kwamba zinaweza zikaleta hitilafu katika uzalishaji. Ni changamoto ndogo ndogo ambazo zingine za kibinadamu, zingine za mazoea ya mtu na mtu. Nafikiri kwa ufupi, tukichukua kijamii, msaada wa kwanza ni ajira. Ajira ambazo zimekuwa za mikataba, na walianza na mikataba miezi sita sita, lakini nafikiri sasa hivi wanachukua mikataba wa mwaka mzima, msimu hadi msimu. Na mimi kama kiongozi nishawahi kuwatembelea, nishawahi kufika kiwandani nikaona wanafanyaje shughuli zao, lakini changamoto ambayo naiona mimi na najaribu kushauri upande tu wa wale wafanyakazi vibarua kwamba ifike wakati waweze kuchukua baadhi ya vijana ambao wamefanya kazi mle takriban miaka 4 au 5 sasa hivi, waweze kupata ajira za kudumu pale, ili nao wawe na kazi ya uhakika kuliko ni kupata mikataba ya awamu kila mwaka, kwamba mkataba wangu wa miezi 6 au wa mwaka mmoja, kila ukiisha lazima usaini, basi kiwanda kione kwamba kinaweza kuwapa ajira za kudumu.
Subscribe MCL Digital.